Wanasema mgeni rasmi si kitu, si chochote baada ya kuamua na
Watuheshimu mpira kiki na mpira kiki na real football tofauti. Mpira kiki tofauti na
mgeni rasmi leo ulimuona?
Kaoza.
Mgeni rasmi Kwa nini kaoza?
Kaoza. Kaoza. Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca.
Katembea na mgeni rasmi.
Ozesha, kaoza kabisa.
Kwa nani leo alikuwa mgeni rasmi kati ya Ibra na huyo mgeni rasmi?
Mgeni rasmi leo alikuwa Pacome Zouzoua. Watanzania wote ambao hawajawahi kumwona Zinedine Zidane waje Kuala Lumpur kumshuhudia Pacome Zouzoua, ndio Zinedine Zidane wa sasa.
Ndiye mgeni rasmi wa leo hii.
Ya, Pacome Zouzoua mwenye bleach.
Waambie mgeni rasmi, waambie mgeni
Anasema mwenye bleach, mwenye bleach ndio huyo Pacome Zouzoua, Zinedine Zidane.
Waambie mgeni rasmi ni nani?
Pacome Zouzoua ndio mgeni rasmi wa leo. Zinedine Zidane. Yeah.
Na mkanda
Mgeni rasmi wao tai imekuwa ndefu, walishindwa kumpima suti na tai yake. Kwa hiyo ile tai imekuwa kubwa, ndio maana akatoka nje. Walichoambulia ni goli tatu. Salamu aleikum wana Simba. Walimwambia KMC ameuza magoli. Sasa leo tumetoa bahasha kwa wote.
Hii inaashiria nini? Na nyinyi leo na wao wameuza.
Hii tumewauzia kwa sababu walikubali kununua. Tukasema sisi tunataka kununua, wakasema sawa. Tukawaambia sasa tunagawia bahasha wote ili tutoe hizi tano. Ile 5G tulioisimika pale Azam Complex, tumeisimika hapa.
Kuna moja ya mchambuzi alisema kikombe cha goli tano watakipata watu wengi sana, na ni ukweli.
Hiyo ni salamu aliyetabiri huyo mchambuzi ni mtabiri ambaye anaelewa soka linavyochezwa la Gamondi.
Mimi kushukuru.
Naomba nikwambie jambo moja. Kwanza tuanze na dua kwanza. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Hawa jamaa waliita mvua ili iloanishe. Bahati mbaya mvua imewaloanisha na wakaloana, wameloana kweli kweli. Walisema hivi, kila timu inayocheza na Yanga ikifungwa magoli mengi ni mbovu, lakini leo hii je, wao ni wabovu? Nataka tuulize, leo ni wao ni wabovu?
Wao umewaonaje?
Wabovu.
Umewaonaje?
Wabovu.
Sehemu gani?
Kote kote, maana wameloana kote kote.
Wabovu kote kote.
Kote kote wabovu, ndio maana wametobola kila kona.
Mbona unawapa maneno makali sana?
Walisema hivi, leo mvua imepiga, imeloanisha, lakini hawakujua kwamba wameloweka, wakajiloweka, wakaloanishwa. Tena wameloa.
Kwa hiyo leo mtani ameloa.
Wameloa, sio kuloa tu, wameloanishwa.
Wamepakatwa, Wamepakatwa, yani wameloa kabisa, zaidi ya kuloa, zaidi ya kuloa,
Wameloa.
Wanaletea mtoto wa Senge. Wamekamatwa, alafu tulijipanga mbwa.
Hizi salamu za goli tano mnazituma kwa nani?
Yani wote wanakuja mbele, wote wanakuja mbele. Salamu ya sasa hivi
tunampelekea EF cha kwanza. EF tunamwambia kwamba muda sio mwingi.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jeziru kutoka Mpanda. Nimefuata dabi hapa.
Umetoka Mpanda, Rukwa hiyo eh?
Rukwa hiyo.
Mpaka hapa. Una furaha kiasi gani kutoka Rukwa mpaka Dar es Salaam?
Sana sana sana. Walisema zinafungwa timu ndogo. Leo tumeonyesha kwamba watu ambao wanapiga tawi tano. Leo tumemla yeye.
Sasa je, leo hizi tano mmelipiga tawi au mmelipiga nani?
Tumepiga hawa watu waliosema sisi tunawapiga matawi. Leo wamekutana nacho, wamejua kwamba na wenyewe ni tawi, sababu wenyewe walitoka kwetu, sisi ndio baba wa mpira hapa Tanzania. Hamna mpira Tanzania zaidi yetu. Au Simba unajua wametoka kwenye tawi la Yanga. Ilikuwa Yanga kidogo tukawapa pembeni kidogo, nyewe pumzikeni hapo. Leo tumeelekeza timu kubwa ni timu kubwa. Sasa kelele. Kwa hiyo kwenye kinyang'anyiro cha timu bora Afrika sio rahisi. Wazee timu ndogo inaingia tu ile size ndani. Wamepigwa watu hamsa. Hii ni imewezesha kwamba hii ni timu kubwa. Timu kubwa siku zote inafanya mambo makubwa.
Hii inaashiria kwamba katika vile vilabu 10 bora Yanga yumo, Simba yumo. Kwa hiyo Yanga ni mkubwa.
Hii, bila shaka hauwezi kuuliza swali lolote. Hamna swali hapo kwamba Yanga ni timu kubwa na timu kubwa imedhihirisha ukubwa wake mbele ya hao wanajiita wenyewe ni timu kubwa. Wamedhihirisha ukubwa ni upi? Ukubwa sio maneno. Maneno hamna ukubwa.